Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika. Rutama.
Oa blaza mkubwa. Oa jana wamekimbizana kule maskani ya juu kule. Oa kinoma noma blaza mkubwa wenyewe mazingira maskari wamekuja zaidi ya maskari 9. Umeona? Wakaletea noma kishenzi machizi wetu kule wenyewe. Si unajua tena maisha ya kisera. Ila bahati nzuri kaondoka mmoja tu. Ila maisha ya kiuni kama haya unajua tunapopelekana pelekana hivi. Sisi tutakuja kwa undia tume hawa masera hawa. Yaani wanachukulia poa wakati si maisha yetu wenyewe, mimi mazingira sisi tunaunga unga tunajua. Yaani wanachukulia poa yani. Ila baridi. Tutaishi nao tu wenyewe. Oa blaza. Oa blaza mkubwa shikilia hapo wenyewe. Hii. Oa wewe namba. Ah. Oa vipi blaza mkubwa mbona sikuelewi leo?
Tifa kazingua mwanangu.
Tifa?
Tifa nimemkuta na mshamba mmoja akaniletea dharau afu mtaani kwangu kabisa yani.
Kaleta noma gani blaza mkubwa wenyewe?
Eti ile kwamba sijui mshamba akamkingia kifua, nataka nimletee noma ule mshamba, Tifa ndo anakaa mbele, afu yeye ndo anamkingia kifua ule mshamba, ni kwamba mimi si mzuri ule mshamba.
Mimi nishakuelekezaga mara kibao wenyewe. Alafu isitoshe kwanza yule mwenyewe unajua mazingira yule nahisi ana gono yule. Umeona? Na wewe unajua hata ukikaa naye unajua muda fulani hivi ananuka kama nguru hivi. Wewe mwenyewe hujaipata mazingira kama hayo. Achana naye blaza mkubwa yule. Yule
Wewe, mbona unatazarau wewe mtoto? Mbona unatazarau wewe? Hivi unamjua Tifa vizuri wewe? Unamjua Tifa vizuri nakuuliza?
Oh blaza, blaza achana.
Oya, wewe vipi wewe?
Achana naye maisha kweli naye hatuishi hivyo blaza mkubwa.
Ndakuzima.
Achana naye bwana, tutoe ibilisi blaza mkubwa bwana.
Wewe usije kumwongelea Tifa vibaya, ndakuzima.
Baridi ya basi aondoe ibilisi blaza mkubwa na familia yangu. Nini naye askari wangu naye namba. Namba kama namba blaza mkubwa eh.
Nitakuzima.
Baridi basi blaza mkubwa wenyewe maisha kweli mbona tuishi kama hivi.
Usiniletee dharau wewe mtoto wewe. Tasijika kusikia hata siku moja mdogo wangu anatadharau kuhusu Tifa mdogo wangu. Nishakwambia hapa maskani, Tifa ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Yule mshamba alimzingua Tifa, ndakujumlisha na wewe, afu ndakuja kuweka wote kwenye sehemu moja. Sio unanielewa? Mimi namba, wewe namba, usisahau kwamba Tifa naye namba. Afu hii ni moja kama moja. Kuja kuniletea dharau za kishamba shamba hapa, mimi na mastress yangu na mawazo yangu hapa, kuniletea dharau za kishamba. Utakuja uchafuke hapa mwisho wa siku, mimi siangaliage kumuumiza, nitakuumiza hata wewe. Shavurugwa ujue.
Kijio chenyewe kishakuwa cha Tifa, acha mimi nijichenge wenyewe.
Niletea dharau za kishamba, mwisho wa siku mwenyewe nishavurugwa, afu unakuja kuniletea dharau za kishamba. Unajua thamani ya Tifa kwenye maisha yangu, au unamchukulia baridi tu kwa sababu unamuona kama vile ana lori tu hapa town, unajua nani anayemgharamia, au sio? Mimi yote nafanya kwa ajili yake, afu unakuja kuniletea dharau za kishamba, nenda huko.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Asante sana, kazi yako imekwisha. Unaweza ukarudi kijijini kwenu ukaendelea majukumu yako.
Nimeshukuru sana, lakini kazi kidogo, pesa nyingi sana bosi wangu. Natamani ningeendelea kufanya na wewe kazi sana.
Hapana, kitabu ulichokisoma mwandishi aliweka siri nzito na akachoma katika moto.
Okay, sawa, lakini utakaponihitaji usisite kunipigia simu.
Ondoa shaka.
Aya, sawa sawa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Ah, nimeenjoy sana. Hii dunia ina raha bwana. Eh? Wow. We mrembo ni mtamu sana. Ni mtamu sana. Ah, very sweet. Mwah! Ah, no. Mbona kama unaogopa vile? Usiogope, usiogope, eh? Usiogope bwana. Hakuna mtu atakayejua. Ha? Sawa? Hakuna mtu atakayejua. Hii ni siri yetu wawili tu. Hakuna mwingine atakayejua. Sawa mrembo? Ah. Na zawadi yako nzuri sana. Umenifurahisha, umenifurahisha. Sasa mimi ninatangulia basi. Sawa? Alafu wewe utajiweka sawa.
Shemeji, na kichwa ndani, Mkongo kajipendekeza. Sasa nataka nimpige hela, kwa hiyo tukutaneni kule kule, nitakuja kuwaona.
Oe, mwambie kwa makini, utumie salama. Sawa? Umakini mpenzi. Shono, shono.
Mama, shikamoo. Mima hujamkuta mama?
Mima sijamkuta. Kwani mwanangu yuko wapi? Mbona kila nikija simkuti, hata simu yake simpati.
Ah, Mima si unajua amepata kibarua. Sasa muda mwingine anakuwaga anachelewa sana kurudi.
Sasa mwanangu, mimi hapa nimekuja. Si nilikwambia nimekopa hela kausha damu. Sasa hivi riba ishapanda mpaka 180,000. Naomba mwanangu unisaidie. Mimi si mama yako.
Mama, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi kile kibarua changu cha ulinzi sio kazi permanent. Yaani nafuata sana tarehe ya malipo mama. Mimi sio mwajiriwa wa serikalini. Mama, mimi nilivyokuambia sina pesa, niamini. Sina pesa mama.
Lakini mwanangu, kwani mimi nimekukosea nini? Eh? Mwanangu mwenyewe, binti yangu mwenyewe nimekuozesha mali 5,000 tu. Lakini hata nikija hapa kuomba msaada unashindwa kunisaidia. Basi yote kama una hiyo 180,000, nipe hata shilingi 40,000. Nikapunguze riba tu na kuomba mwanangu.
Mama, sijui nikwambie nini unielewe. Sina hela mama. Hey.
Yaani mimi nimejua nimeozesha, nimepata mke wa kunisaidia, kumbe kichefuchefu. Kwanza naomba nikuulize, huyo Mima wewe alikupendea nini?
Mama, mimi sijai kuwa na binti yako na sijai kuwa na mahusiano naye. Na ile ndoa yenyewe mimi mlinilazimisha.
Tena hapo hapo tena ukome. Eti sijawahi kuwa na mahusiano na wewe, usinitanie hata siku moja tena usinichokoze. Chizi wewe. Na nakwambiaje, hela ya vikoba na kausha damu utalipa. Labda sio mimi mama Mima. Shetani mkubwa eh.
Nyumbani Mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni, nampenda kweli au ni
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Bwana Gumbwa, hivi unajua kama maisha magumu sana hasa hapa da. Kuna muda najiuliza, isingekuwa huruma yule mwanamke kafue baba kaburini. Kiukweli hapa mjini singekuwa na demu wote, ningekufa na upwela. Ila mimi napenda sana anavyojituma, anajituma, anafanya kazi kisawa sawa.
Kobelo, wewe una moyo kwako peke yako. Mimi binafsi nisingeweza kuvumilia ile hali na tabia za demu wako.
Pamoja na umalaya wake, lakini mimi mwenzako nimemaindi vile vile, japokuwa anauza nyama barabarani. Mimi yule ananiheshimisha mwenzio mjini hapa. Kiukweli yule mwanamke mimi nampenda sana, na soka anampenda kwa sababu ananizingatia. Hapana, hata mbilinge mbilinge zipo, natamba naye.
Demu huyo ni malaya sana. Alafu isitoshe hata mwenyewe nahisi kama hayuko poa, kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini sana. Ila okay, tuachane na hayo, tuondoke kwenye majukumu yetu.
Hii sote tuone, hii tayari tushaona.
Dadangu Rahma, sijui nianzie wapi kukueleza.
Kwa nini kakaangu?
Kama unavyojua mimi niliozeshwa ile ndoa ya mkeka na nafanya ile kazi yangu ya ulinzi, lakini changamoto inakuja. Mke wa bosi wangu kuna kitu aliniambia na nikafanya, na baadaye sasa naona yeye yuko serious sana kuhusu mimi na anahitaji kuwa na mimi na ananipenda vibaya, na sijui nifanyaje ndugu yangu. Nimekuja hapa nikasema hapa nikipata muda wa kupumzika niende kwa ndugu yangu, labda anaweza akanipa wazo lingine, peke yangu siwezi kichwani.
Anakutaka, yani anakutakaje yani kimahusiano au vipi?
Ananipenda kimahusiano.
Kwanza ana hela.
Mambo hela wapi na wapi man. Mimi nachokuelekeza wewe unashindwa kunielewa. Hizo za mume wake na yeye man, hazinihusu mimi.
Sasa unafeli wapi kakaangu? Kubalia ili tupate hizo pesa zake hata kama ni za mume wake. Wewe mwenyewe kama unavyojua maisha yetu magumu. Yaani hapa nilivyokuona kakaangu nimefurahi hatari. Nimjua hata umekuja unilipia hata kodi hapa nadaiwa miezi mitatu.
Sasa Rahma mwenyewe unanichanganya.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, Kulia kwenye giza bila mwangaza, nilikosa mikono ya kunifariji.
Kwa hiyo hicho ndo ulichonitia hapa? Mapenzi ya siku hizi sio kutongozana. Pesa tu ndo inaongea. Lete 3000 watu tumalizane. Unanipa 3000 tunaenda kumalizana, ukitaka tena unatafuta hela nyingine kama kawaida.
Ah, kumbe 3,000. Twenzetu basi.
Basi sawa, hayo ndo maneno ndo nataka kuyasikia. Basi twende.
Hey, we, ya, Selina. Nani huyu? Oya, kitumbo vipi? Mbona upo na mpenzi wangu?
Niache na umala yangu. Twende.
Kwani mimi nilipokosea sehemu gani? Unaanza kuwa na mwanaume ana kitumbo kafikiri baba chenyewe utakuta hela hakina, akijui mbele wala nyuma. Sasa si bora hata mimi kobelo rafiki yako. Mimi nanyanyasika na mapenzi tu kila siku, hakuna kizi salama. Hivi banga kuloge matombo kwa kila chini mtambua. Aibu na kulilia mapenzi. Mkosi. Oya Selina, wewe lingana rangi yako. Hiyo rangi ambayo unajifanya mweupe, mimi nitaenda kupiga kunuti kafe baba kaburini. Sio nini na huko.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Oya we Bunye. Bunye. Oya vipi mdogo wangu? Hebu mbona mazingira hayo vipi tena? Sogea basi. Sasa vipi mbona kama unataka ulete jau jau tena unataka kutoka nduki tena vipi kwani? Eh? Namba. Oya namba moja vipi? Ah? Kwa mdogo wangu bado umekaa kinyongo yani ile kwamba mazingira fulani au sio? Alafu sio pigo wala nini, mwenyewe sifagilio michongo mdogo wangu. Sasa sikia nikupangilie mdogo wangu. Unajua hapa namba yangu afu chafu yangu sana tu. Tushapiga harakati kibao au sio? Mwisho wa siku zile pale zilikuwa ni hasira tu. Mwenyewe uligusa pabaya, yani maana kama nikugusa wanasema ulimwagia ulitia mchanga kwenye injini. Sio unanielewa? Utaka uchanganye mafuta na maji vichanganyikane, haiwezekani hata siku moja mdogo wangu. Ila kama nilikukosea mimi kama mkubwa wako nini, saluti, heshima unaheshimu. Samahani nakuomba kiaina tu nisamee, alafu ile yaishe.
Ile blaza mkubwa hapo wenyewe kwa heshima yenyewe mimi nishakuelewa, najua kabisa mazingira siku ile ni hasira tu blaza wangu. Ila kwa heshima yenyewe hapo yenyewe haipingiki wala nini, askari wangu wenyewe. Si unajua najua kabisa blaza wangu pale ile umewekeza na maisha kweli, sisi machizi bote tunaelewa, na ukija kupiga hesabu ile ni hasira tu askari wangu. Blaza mkubwa mimi baridi najua nimekosea mdogo wako. Nimekosea blaza. Ila ile namba kama namba, namba kama namba haipingiki, moja kama moja. Ile ile blaza mkubwa.
Mimi nakuelewa mdogo wangu, wewe namba kama namba. Yaani sio 45 wala 32.
Ya moja kama moja.
Zote hizo zinaanzia na namba moja, moja kama.
Namba moja kama moja haipingiki. Nadhani wenyewe hamna 45, hamna 32 wala 26. Hapa moja kama moja haipingiki, haigeuka, ifanye chochote yani.
Sasa sikia, kuna majukumu tutakao tuyafanya, au sio? Mwisho wa siku tukutane maskani nikupangilie nini cha kufanya.
Ile ile blaza wangu.
Unamzungumzia Tifa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Nipokosea mimi wapi? Eh? Kosa langu mimi kumpenda Selina. Shemeji inaniuma. Inaniuma. Inanichoma. Nene kobelo. Kwa sababu gani unajua?
Nimemkuta kakana kibaba ambacho kina kitumbo kabisa balaa mno. Namuuliza Selina, alafu mbaya zaidi maneno sikusema mimi Kobelo, ningekuwa nimesema mimi shemeji, nikasema sawa, nikatae, ila sikusema mimi. Umbwa kichwa mponza huu kamdomo kumbwa ndiyo kaongea kwamba shemeji, mbona kama nauza mboga. Nikamwambia mimi mpenzi wangu niache naye na natamba naye. Nafungua mlango nakuja na mpenzi wangu akaanza kukimbia, kakimbia kaondoka, mimi nikaanza kumkimbilia.
Basi Shem. Sawa Shem. Kwa kuwa umenifuata mimi, umeniamini, mimi nitaongea naye. Hakuna mapenzi ambayo hayana changamoto. Ndio maana wenzetu wazungu wanasema don't love without pain. Sawa? Kwa hiyo wewe jikaze. Mimi nitaongea naye, yataisha. Sawa? Basi sasa usilie.
Kakana kibaba, namwambia Selina, huyo ulosimama naye nani? Anaambia niache na umalaya wangu. Mama, Selina mimi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Ah, nimeenjoy sana. Hii dunia ina raha bwana. Eh? Wow. We mrembo ni mtamu sana. Ni mtamu sana. Ah. Very sweet. Mwah! Ah, no. Mbona kama unaogopa vile? Usiogope, usiogope, ha? Usiogope bwana. Hakuna mtu atakayejua. Ha? Sawa? Hakuna mtu atakayejua. Hii ni siri yetu wawili tu. Hakuna mwingine atakayejua. Sawa mrembo? Ah. Na zawadi yako nzuri sana. Umenifurahisha, umenifurahisha. Sasa mimi ninatangulia basi. Sawa? Alafu wewe utajiweka sawa. Ukishajiweka sawa unakuja, right? You are so sweet. Very beautiful girl. Mwah, very beautiful. Very sweet. Wow.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Selina, naomba tusamehe sisi, kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukatusaidia katika kazi yetu.
Kipepeo, mimi siwezi tena kufanya kazi yenu. Yaani nafanya kazi yenu kwa upendo kama family friend, lakini leo hii nakuja kuonekana mimi malaya. Siwezi kurudi tena kazini.
Selina, hakuna kazi ambayo haina changamoto. Na ulisema kuwa wewe na pesa Ni kama ndugu. Sasa sitegemei kama wewe wakukata tamaa mapema kiasi hichi, kwa sababu tumeidiwa pesa.
Ni kweli napenda pesa, lakini naona kama kazi yenu ina uswahili sana, so siwezi kufanya kazi yenu. Kwa hiyo nakuomba tuondoke nyumbani kwangu.
Basi naomba unielewe.
Kipepeo, ondoka nyumbani kwangu.
Nyumbani mima ananisubiri, mimbani mpachika bila kutaka. Ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu ko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Ruta.